Historia zimekwisha kuandikwa, kumbukumbu zipo, matukio yamenukuliwa, kuna mambo yanaonekana kama hayawezi kubadilika kabisa. Lakini kuna jambo ambalo linabadilika sasa kuliko wakati mwingine wowote. Pasipo kutazamia na kuwaza na kutafakari sana, mwanzo wa hilo jambo, mwanzo wao watu ulikuwaje? Katika kutazama, katika kutafakari, katika kujifunza, katika kutafiti na kusoma na kuhadithiwa, nikakumbuka maisha ya dada mmoja, binti mmoja, baadaye alikuwa ni mama, kisha amekuwa ni mkongwe wa siku na akiwa na wajukuu wengi sana ambao wamefanikiwa. Lakini ninakumbuka katika maisha yake ya ujanani alikuwa ni kahaba maarufu sana, na ukahaba uliweza kumsababisha awe na pesa nyingi sana, pesa ambazo ziliweza kumfanya ataweze kumudu na kuendesha familia yake, ndugu zake na watu wengi wa karibu wakiweza kumtegemea kutokana na kazi hiyo hiyo. Ukahaba ulimpa umaarufu kwa kiwango ambacho hata watu wakuu katika taifa ambalo alikuwa anaishi walikuwa wanakuja kwake. Na alikuwa anaishi makazi ya kifahari. Kwa siku za leo, ukitaja Dar es Salaam unaweza kufahamu kati ya maeneo ambayo yamekuwa ni ya gharama zaidi kuweza kuishi na nyumba zake kwa ardhi ya eneo hilo kuweza kuwa za thamani zaidi. Lakini ndani ya moyo wake kila wakati alikuwa anajiuliza, hili jambo mpaka lini? Ningetamani niweze kutoka katika hii hali. Ni kweli inaonekana ninakuwa na pesa, lakini nina jambo ambalo kila nikienda kulala ninajutia sana. Natamani nitoke katika hali hii. Lakini pia nimekumbuka habari za dada mwingine, mama mwingine ambaye nikikwambia wewe utamjua tu kwa haraka. Ni vile tu sijaanza kukwambia ni nani huyo. Aliwahi kuolewa na mwanaume ambaye alimpenda sana. Na huyo mwanaume alikuwa na mdogo wake. Na huyu mwanaume akafa dunia pasipokuwa wamepata mtoto. Na kwa utamaduni wa ile familia na ule ukoo, lakini pia hata katika ile nchi, ilikuwa ikiwa kama umeolewa na mtu na hamjapata mtoto, inabidi ndugu yake mwingine apate kuinuka na apate kuweza kumuoa huyo mwanamke na kuweza kumpatia mtoto, na mtoto atakayezaliwa aitwe kwa jina la yule mwanaume wa kwanza. Kwa mdogo wa huyu ndugu alipoweza kumuoa huyu mwanamke, naye alikufa pasipo kumpatia mtoto. Na mkwe wa huyu dada ambaye ni baba mkwe wa huyu dada naye alikwisha kufa zamani tu. Kwa hiyo akawa amebakia na mama mkwe wake. Na mama mkwe akamwambia, sasa mimi sina kitu cha kukupatia na mimi ni mzee, na hata kama nikiwa na mtoto utamsubiria sana mpaka uweze kuweza kuwa naye. Kwa hiyo ninakusihi tu toka uende uolewe. Lakini huyu dada akamwambia hapana, wewe nitaambatana kokote na wewe kule ambapo utakwenda. Utakapozikwa nitazikwa, utakachokula nitakula, watu wako watakuwa watu wangu. Kwa sababu ninataka na nina imani ya kwamba kwa kupitia wewe nitapata mwanaume mwingine ambaye atanipatia uzao, kwa sababu familia yenu nimeipenda sana. Hakuna kitu ambacho naona kinaweza kututenganisha. Lakini kwa masikitiko nimejifunza habari za dada mmoja maarufu anaitwa Goma, kahaba maarufu sana, ambaye alikuwa akifika katika dangulo watu walikuwa wakimnunua kwa pesa nyingi sana. Na kwa sababu hiyo kuna wakati alikuja akatokea mteja mpya ambaye alilipa pesa nyingi sana. Na katika zile pesa ambazo alikuwa amemlipia hakuwa na lengo tu la kwamba amemchukua kwa tukio moja kisha amwache. Alimwambia kwamba leo ninakuoa na nimekulipia mahari uwe mke wangu. Akaanza kuishi naye. Na huyu dada Goma kwa sababu alikuwa hajazoea yale maisha, ikawa ni kila mara anatoka anakwenda kuwa na wanaume wale wale ambao walikuwa nao mwanzoni, au anatumia vile vitu ambavyo huyu mwanaume alikuwa akimpatia, pesa, vito na vitu vingi vya thamani, kwenda kwa lugha nyingine tunasema kwenda kuwaonga wale wanaume ambao walikuwa yeye anawataka yeye. Na huyu mwanaume alikuwa anamuumiza sana, lakini alikuwa hana namna isipokuwa kwa sababu alikuwa anampenda. Akazaa mtoto wa kwanza hakuwa wa kwake, akazaa mtoto wa pili pia hakuwa wa kwake. Ilimuumiza na ilifika kipindi mwanamke aliondoka kabisa, akarudi tena katika ile dangulo. Wengine wao wanasema ya kwamba mbwa akarudia matapishi au nguruwe aliyeogeshwa akarudi tena katika matope. Ilikuwa ni jambo baya sana. Lakini ilifikia kipindi huyu mtu alipokea msukumo mkubwa sana na sauti ya kumsukuma kwamba nenda tena kamchukue mke wako. Akaenda akalipa dau kubwa zaidi kumnunua tena mwanamke ambaye alikwisha kumlipia mahari, kisha akakaa naye. Mifano yote hii ambayo nimetoka kukueleza hapa kwa muda mfupi, ningependa uweze kujifunza katika hii episode namba 10 Amazing Grace Season 1. Upate kujua ya kwamba pamoja na watu wote hao, wadada hao wote watatu, wa mama wote hao watatu ambao baadaye wamekuwa ni watu wazima, kila mmoja katika historia yake kuna jambo moja ambalo lilikuwa linamuunganisha kati ya mmoja na mwingine.
Yule wa kwanza ambaye alikuwa ni kahaba maarufu, ambaye amejenga nyumba katika makazi maarufu, alikuwa akisikia taarifa za Mungu mwenye upendo unaopita kiasi ambaye anaweza kubadilisha watu, lakini alikuwa hajui nini cha kuweza kufanya ili aweze kukutana naye. Lakini alikuwa anaendelea kuzisikia hizi taarifa taratibu, hata kwa wale watu ambao walikuwa wanakuja kumnunua na kukaa naye. Kwa alikuwa anazipokea hizi taarifa na taratibu akawa anaendelea kutafiti. Ndani yake ikainuka imani ambayo ilimpatia nguvu ya kujua kwamba huenda siku moja huyu Mungu akamuokoa na kumsaidia. Lakini huyu mama mwingine ambaye alikuwa ameolewa na mume wake kuweza kufariki dunia, yeye alikuwa anaitwa Rutu na mkwe wake mama alikuwa anaitwa Naomi. Kwa kusubiri kwake kwa muda mrefu, Mungu aliweza kumsaidia kumuinulia mwanaume mwingine ambaye alikuwa anaitwa Boaz kutoka katika ukoo huo huo, ambaye huyu Boaz akaja akawa ni baba yake na mtu anaitwa Yese. Yese akawa ni baba wa Daudi. Daudi akawazaa watoto kama Suleiman na Nathan, ambao baadaye ndo walikuwa ni wazazi wa Yusufu, lakini pia pamoja na Mariam ambao waliweza kumleta Yesu Kristo. Yule Rahabu pia alikuwa ni bibi kabisa kabisa wa Yesu Kristo kutokana na mwanaume ambaye alikuja kumpata kutoka katika kabila la Yuda. Yote ilitokana na imani ambayo aliweza kuipokea, iliweza kushinda changamoto, tabia sugu na mbugujiko na ule mkusanyiko wa mkandamizo wa tabia ambazo alikuwa anashindwa kuweza kuziacha kwa nguvu zake mwenyewe, japo alikuwa anajua kwamba yuko Mungu ambaye anaweza akampenda na akaweza akamsaidia. Lakini huyo wa mwisho Goma aliona mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Hosea. Hosea alipewa maagizo maalum na Mungu kwa ajili ya kwenda kumwoa mwanamke huyo na kuishi naye hadharani, watu wakiwa wanaona maisha yake. Na watu walipokuwa wakioji sana, Hosea, kwa nini unafanya hivi? Na hata yeye Hosea alipokuwa anataka kujua mwanzoni kwa Mungu ni kwa nini, Mungu akamwambia, ndivyo hivyo ambavyo watu wangu wanavyofanya. Nimewanunua kwa vitu vya thamani, nikawapenda, nikawasafisha, nikawaweka nyumbani wakae siku zote nyumbani kwangu, lakini bado vile vitu ambavyo nimewapatia wakavitoa kwenda kuwapatia wanaume wengine. Mfano wake na maana yake ni nini? Kama vile siku za leo Mungu amegusa na kubariki maisha yetu katika namna mbalimbali. Lakini pia wako watu ambao kwa vitu vile vile ambavyo Mungu amewabarikia, muonekano, taaluma, vipaji, kujulikana, vyeo, wanavitumia kwa ajili ya kuathiri mahusiano yao na Mungu. Lakini bado Mungu anasema watu hawa hawa nitawarejea tena na nitawafuata kwa sababu ninawapenda kwa upendo wa milele. Wakati kama huu tukiwa tunasherehekea sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya ambazo ni sikukuu maarufu sana duniani, tuna kila sababu ya kukumbuka upendo wa milele wa Mungu ambao katika bustani ya Getsemani Yesu Kristo alianguka akainuka kutokana na kulia kwa machozi na mzigo mzito uliokuwa moyoni kwa ajili ya kuona ulimwengu ambao ulikuwa unaangamia unakwenda kuokolewa. Alianguka akainuka tena, alitiwa nguvu na Roho Mtakatifu katika kuomba mpaka akaweza kuvuka. Malaika walikuwepo pale kwa ajili ya kumtia nguvu. Akaweza kwenda msalabani akisulubiwa uchi wa mnyama pasipo nguo yoyote, mama yake, dada zake, jiji zima, watu wote ambao walikuwa wakimheshimu wakimuona, lakini aliyafanya yote kwa upendo. Ukimtazama pale msalabani ni kama vile mwili wake umeandikwa dhambi imesababisha haya, lakini ni kwa sababu ya upendo aliyafanya haya. Ndio maana hata watu ambao walikuwa hawafai na wamekataliwa, watu ambao wametengwa, ambao hawawezi kukubalika, kutokana na imani yao kwa Mungu huyu wa Israeli ambaye ni amemleta Mwokozi Yesu Kristo wa ulimwengu mzima, anakaribisha watu wote ambao wanajiona hawafai na wamekataliwa, kwa sababu Kristo alikataliwa na kutokufaa ili sisi tuweze kupaa, sisi tuweze kufaa na tuweze kupaa na kuishi naye mbinguni atakapokuja kwa ajili ya unyakuo wa kanisa lake. Unayo nafasi leo ya kumwamini Yesu Kristo na maisha yako kuweza kubadilishwa kama Rahabu yule kahaba ambaye alikuwa kahaba lakini alikuwa anaendelea kusikia neno la Mungu ambalo baadaye liliweza kumbadilisha kabisa. Unaweza ukaingia katika ukoo wa Yesu pia kama huyu mwanamama Rutu ambaye alisema sitokubali kwenda kokote, nitang'ang'ania ili niweze kupokea kutoka kwa Mungu. Akaweza kuwa bibi yake na Daudi na baadaye bibi yake na Yesu Kristo. Lakini pia unaweza ukawa ni kati ya mwanamke kama yule Goma ambaye alikuwa amenunuliwa na kufanyiwa vitu vingi sana vya thamani, lakini bado alikuwa anatoka na kwenda kufanya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinamuumiza Mungu. Au kwa mfano yule mume wake Hosea, lakini bado Mungu akawa na upendo wa milele kwake, au Hosea mume wake kuweza kuwa na upendo mkubwa na kuweza kumbadilisha na mpaka kudumu naye mpaka mwisho. Hii ni nafasi ambayo anaweza kuitoa Mungu tu, binadamu hawezi kutoa. Ni Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kukupenda katika mazingira yote.
Ndiye ambaye anaweza kukuvumilia, anayeweza kukuchukuliana na wewe katika hali yoyote. Lakini mwisho anataka uweze kuwa na mwisho mwema wakati ukiwa duniani, kwa sababu baada ya maisha haya hakuna fursa ya kuweza kuchagua. Unaweza ukachagua wewe leo na kuingia katika historia ya watu ambao wanaingia katika ukoo na familia ya Yesu Kristo. Huenda unaweza usiwe bibi, unaweza usiwe babu yake, unaweza usiwe mjomba yake, lakini ukawa ndugu katika Kristo Yesu kutokana na kile ambacho Mungu anakifanya katika maisha yako. Nipende kukuambia unaweza ukatumia namba hii ya simu kuwasiliana nasi ikiwa unahitaji kumpa Yesu Kristo maisha yako. Abadilishe maisha yako kutokana na upendo mkuu wa ajabu unaopita fahamu na maelekezo na kuuhadithia ulivyo katika maisha ambao umekuja kwa kupitia neema ya Yesu Kristo. Upate kuingia ndani yako na upate kumwamini Yesu Kristo. Namba ni 0655 13 17 10. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Telegram tunaweza tukawasiliana kwa kupitia Wycliff Rupia. Lakini pia kwenye WhatsApp namba hiyo ambayo nimetoka kuitaja tunaweza tukawasiliana. Lakini pia kumbuka, kila siku za Jumapili tuna ibada za mafundisho ya Roho Mtakatifu, huduma ya Wapo Mission BCC Mbezi Beach chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Lakini pia chuo chetu maalum cha uongozi wa kimaadili na vipaji TMLC kikupatia mwaka mpya wa masomo kuanzia tarehe 6 mwezi Januari na kuendelea, ukiweza kujifunza katika ngazi mbalimbali kama maadili, theolojia, lakini pia na mafundisho mengine mengi muhimu ambayo yatakufanya upate kukamilika na kuwa mwanafunzi hodari wa Yesu Kristo. Ninakushukuru, ninakutakia mema na ninakuwazia mema, kwa kuwa Mungu ametangulia kukuwazia mema na anakupenda kwa upendo milele. Waibrania wanasema Hagmolad Saleha, lakini pia Shana Tova. Uwe na wakati mwema, Mungu anakupenda sana. Maana yake ni Merry Christmas and Happy New Year.